Huyu mwingine kimemramba. Hey, hey, wanaume. So guys, kuna huyu jamaa ambaye amekuja kwa inbox yangu na kaniambia, KG, mimi nilifanya juu chini, nikafanya chochote kile ambacho binadamu anastahili afanye ili apate maokoto, that is pesa, ili mradi nilete mke wangu ndani ya Qatar ili tuweze kusaidiana zile kazi ambazo mimi nafanya, project ambazo zinanipeleka mbio, kwa sababu lazima nisustainishe, niangalie, nishughulikie familia yangu mimi, mke wangu na watoto, na pamoja pia nishughulikie mama yangu mzazi na baba yangu pia ndani ya familia ile kubwa. Sasa ikanibidi nimlete mke wangu kwa kutumia pesa zangu mimi kumlipia kwa agent ili aweze kusafiri Katari hapa afanye kazi ya security ili tuweze kupata maokoto pamoja, kwa sababu haba na haba hujaza kibaba. Maokoto yake na maokoto yangu tukiyachanganya pamoja automatic yangetusaidia sana. Lakini cha kushangaza KG, toka mke wangu akuja hapa Qatar, alikuja miezi 3, alinisaidia na kusaidia kwake ilikuwa ni kwamba tunalipa ile loan ambayo mimi nilichukua kwenye banki yangu ili niweze kumsafirisha mke wangu hapa, ambao nilitumia 160,000 ili tuweze kulipa ile loan, na mke wangu alinisaidia mpaka hiyo loan ikaisha, nikamaliza hiyo loan. After kumaliza hiyo loan, mke wangu kulingana ile target ambayo tulikuwa tuko nayo, ambayo nilimwambia that is our target, akisafiri akija zake hapa Qatar, mke wangu ameanza kunigeukia na kuniambia kwamba ako na majukumu ambayo anastahili ayakamilishe nyumbani kwao, mbali na kwetu, ama mbali na project zangu na zake ambazo tulikuwa tumepanga tufanye. Mimi KG najutia kumsafirisha mke wangu kwa sababu hiyo sio kwamba ilikuwa ndio nia yangu. Acha nicheke. Wanaume, sisi wanaume tunasema wanaume hatutawaisikia, na wanaume sijui kama tulirogwa na nani, na wanaume sijui kama kitu gani ambacho chatuzingua, kwa sababu hii ni mifano ambayo imetokea na ni mifano ambayo bado inatokea na ni mifano ambayo iko mpaka leo. So acha nieleze history ya huyu jamaa. That is what nilikuwa namnukuu yale maneno yake ambayo aliyasema ama yale maneno yake ambayo alini text, lakini sasa nataka kueleza in full detail ambayo ilikuwa. Huyu jamaa alikuwa yafanya kazi Qatar, na huyu jamaa ni security guard ndani ya Qatar, na ule mshahara ambao huyo alipwa kulingana naye mwenyewe asema asingeweza kushughulikia familia yake ambayo ni familia ya baba yake yeye mwenyewe na mama yake, pamoja na familia yake yeye mwenyewe ambaye ni mke wake, pamoja na watoto wake wawili ambao amewacha nyumbani. Sasa ilimlazimu yeye mwenyewe kwa sababu alitafuta safari ya security pia ya wanawake, akaona hiyo ni chance ambayo anafaa amlete mke wake ndani ya Qatar, lakini kwa sababu hakupata yale maokoto kwa pamoja na ile chance ilikuwa scarce in a way that asingekuwa na hizo pesa kwa wakati ule, basi ile chance ingeenda kwa mtu mwingine naye angeikosa. Ilimlazimisha achukue mkopo ama achukue loan kwenye banki yake ambayo alikuwa na pesa zake Kenya, na akachukua loan ya 160,000 Kenyan shilling ili aweze kutafuta passport pamoja na peana what we call commission kwa agent ili mke wake aweze kusafiri kuja zake Qatar kufanya kazi kama security. Baada ya mke wake kufika Qatar, waliweza kusaidiana kwa pamoja ndani ya miezi 3 ili waweze kulipa ile pesa ambayo amechukulia loan. Baada ya kulipa ile loan, msichana wake alianza kumgeukia na kuanza kumwambia kwamba mimi sitaweza kuendeleza zile project ambazo wewe unataka tuziendeleze. Kwa sababu gani? Niko na project zangu ambazo nafanya na mama yangu mzazi kwetu. Sasa nisubirie nimalize hizi project kwa sababu ni kugumu, lazima nishughulikie, lazima nimjengee mama yangu, naye ako na mahali pazuri. After hapo tutaendelea na hizo project. Sasa mwanaume amekuwa kama confused, ama mwanaume amekuwa kama amechanganyikiwa, kwa sababu yasema hiyo sio target ambayo ilimfanya yeye amlete mke wake hapa. Target yake ya kumleta mke wake hapa ilikuwa ni aje ili waweze kushirikiana, ili wafanye jambo moja kwa pamoja, ili iwe rahisi kwao kufanya kazi ndani ya miaka 3, alafu warudi zao nyumbani ili waweze kuishi na watoto wao na familia waijenge wakiwa zao nyumbani na mabiashara zao ambazo watakuwa wamezifungua kwa ile period yote ambao wanafanya kazi ama ile period yote ambao wangekuwa wamefanya kazi kwa pamoja hapa 974, that is Katari Doha, that is. Sasa wasiwasi wake mkubwa sana ama majuto yake makubwa sana ni yeye kulipa commission kumleta mke wake hapa. Na hivyo basi mke wake sasa tunavyoongelelea anashughulikia familia yake na amesahau familia ya mwanaume na amesahau hata huyu mwanaume wake mwenyewe, ambapo wako na watoto wawili, ni baba na mama, ama ni mzazi wawili ambao wamekuja pamoja. Kikweli huyu jamaa yahuzunisha na yamhuzunisha. So aliniomba kama ushauri na This is what I told the guy, kwa sababu najua watu wengi pia wanatarajia watatoa ushauri wao kwa comment hapo, na mimi pia ushauri wangu ambao nilimpa huyu jamaa, this is what I said to the guy. Mimi nilimwambia mwanzo, shukuru ya kwamba alikushikilia na akakuwezesha mpaka ulipe ile loan, kwa sababu wanawake wengine hata kukusaidia kulipa ile loan hawataki kukusaidia, watakuachia ulipe loan yako au wafuate mambo yao. So that is first A, and that is congratulations to that as well. Second, nikamwambia kwamba shukuru Mungu kwa sababu huyu mwanamke ni mwanamke ambaye umezaa na yeye, ni mwanamke ambaye uko na watoto na yeye. Nimwambia ashukuru hilo, na nikampa sababu. Sababu ni kwamba hata endapo anasema anashughulikia kwao, lakini niko na uhakika 100% mwanamke ako, wanawake, asilimia ya wanawake 99.9 wako na ule utu na ule ubinadamu ya watoto wao, wako radhi wateseke hao, lakini mtoto wao asiteseke. In a way that hata kama atakunyima pesa wewe ama hata kama hatafuatilia zile project ambazo wataka wewe azishughulikie pamoja na wewe, lakini niko na 100% ya kwamba hawezi kubali ya kwa watoto wake wateseke. So hapo atakusaidia na jambo moja. Hata sahii mwachane just because of that, wewe jua wazi ya kwamba watoto wako watakuwa safe, kwa sababu huyu mwanamke kile kitu ambacho akifanya ama ile pesa kule anakoitafuta ama ile project ambayo yaifanya kule kwao, lazima watoto wako wataifaidi ama lazima watoto wako wataisherehekea. Kwa sababu gani? Watoto wako watasema ni cha mama yangu amekifanya. That is there as well. Third, nikamwambia shukuru umetoa lawama, kwa sababu endapo lolote litakalotokea kwa mkeo sahihi, wewe utakuwa umetoa lawama kwa Mwenyezi Mungu, utakuwa umetoa lawama kwa waja, utakuwa umetoa lawama kwa wazazi wake. Halitakufikia na wala halitakuegemea kama mwanaume rijale, uonekane kambe kama wewe umeshindwa kumshughulikia mkeo. Na kwa mwanamke naye pia nilishindwa kumadvise kwa sababu nilipewa mpaka akaunti yake ya TikTok na sikuweza kumapproach kumuuliza endapo ni kweli ama ni uongo, lakini nilisema endapo ni ukweli na endapo atapitia hino video atajua hichi kisa kinamhusu yeye directly, basi tutaweza kumwambia kwamba aweze kukumbuka kule alikotoka, asikuwe kama peremende ambayo inaharibikia ukubwani. Tunasema usikuwe kama pipi ambayo inaharibikia ukubwani, ujue pale ulipotoka na kule unakoelekea, kwa sababu sisi binadamu sana wengi wetu tunajua kule ambako tunaenda ama tunajua pale ambapo tupo, lakini kule tulikotoka hatujui ni wapi. Ndio maana wengi wetu tunasahau fadhila sana. Tunasema fadhila, mfadhili mbuzi, binadamu hafadhiliki. That's what many people are always talking about. So it is what it is, guys. Let's learn from that story. And this is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video.